Na Mwenyezi Mungu akawasaidie huko mliko na mtakapokuwa mnasafiri kwenye majukumu yenu ya mechi, inawezekana chama kikawa sehemu ya safari hizo. Kwa hiyo kwa yangu machache ni hayo, lakini hasa management ya hospitali hii tunaishukuru sana kwa ushirikiano mkubwa mliouonyesha na mnaoendelea kuuonyesha. Mmekuwa sehemu ya mafanikio ya timu hii. Kwamba nilikuwa napata ABC hapa kwamba kuna vitu mmejitolea vitu vingi kwenye swala hili. Tuwaombe muendelee kuwa na moyo huo. Sisi kama chama tunashukuru, lakini wadau wote ambao wako Bennett na hii timu waishike mkono. Waishike mkono, kwani mahitaji ni mengi. Kuna mambo mengi, mambo ya vifaa, kuna mambo ya usafiri, kuna mambo mengine mengi. Yaani kwenye mpira wa miguu kuna vitu vingi vinahitaji mshikamano. Mshikamano wa hali ya juu. Kwa hiyo ni waombe wadau wote popote pale walipo waweze kusogelea hii timu. Hii timu ni ya Wanageita, ni ya kwetu sote. Kwa namna yoyote ile tunatakiwa tufanye kadri ya uwezo wetu tuweze kufanikiwa pakubwa. Baada ya kusema hayo, ni ushukuru tena uongozi wa timu, ni shukuru management ya Sakamu, lakini pia niwapongeze wachezaji.
Katika msimu huu tumesajili mpaka sasa wachezaji 22, lakini mmemsikia mwenyekiti ameshazungumzia kwamba kuna wachezaji wengine wawili wataongezeka. Kwa hiyo tutakuwa squad ya watu 24. Mbali na hapo pia tutakuwa tuna benchi la ufundi ambalo litakuwa lina makocha watatu. Kuna kocha mkuu ameshajitambulisha, lakini pia kocha msaidizi, sambamba na hilo pia atakuwepo kocha wa makipa. Lakini Mungu akijalia kutakuwa kuna coach fitness na kukamilisha benchi la ufundi. Mbali na hayo yote, sisi kama timu ya Geita Queens kwa msimu huu tuhakikishie tu kwamba tumejiandaa vilivyo, na ndio maana tumeamua kufumua kikosi na kuleta watu ambao wako na experience. Tunaposema experience tunamaanisha kwamba watu hao au wachezaji hao wamepitia timu mbalimbali. Tuna watu ambao wamecheza Yanga, Mashujaa, Fountain na kuna wengine wamecheza timu zaidi ya 3 mpaka 4 ambao tumewaleta katika timu yetu ya Geita Queens. Hii yote ni kushika mkono ajira za vijana hususan watoto wa kike, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawasaidia au tunasaidiana katika kufikia ndoto zetu. Nadhani hilo ni lengo kubwa ambalo mpaka sasa tunashukuru nchi yetu kwa kuithamini soka la wanawake na kuwapa nafasi za kuweza kuingia katika ajira hiyo na wao kujipatia kipato. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashukuru sana. Lakini tunavyoona wadau wengine wanatushika mkono, tunaona kwamba kumbe sote lengo letu ni moja, kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao. Ni jambo ambalo tunashukuru. Mbali na hapo tuna malengo makubwa sana. Ndio maana leo hii tumeona ni vema basi tuanze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa katika utimamu, si kiakili tu, hata kimwili. Ndio maana tukachagua kushirikiana na hospitali hii kuhakikisha kwamba wanacheki afya za vijana wetu, wawe na utimamu kimwili na kiakili, na ili tutakapoingia katika kuanza mchakato wa kupambania kufikia nafasi nzuri zaidi, ili wawe katika afya bora. Nikiongezea zaidi mikakati yetu, tuhakikishie tutakuwa na nyie kipindi chote ambacho tutakuwa katika ligi, na tuna matarajio makubwa sana. Tukiteleza sana basi tufike angalau nafasi ya 5 tukiteleza, kwa sababu vijana ambao wako hapa ni madhubuti, wanajua wanachotakiwa kufanya. Hilo nawahakikishia kabisa.
Kwa hiyo niwaombe kwamba usifiche, kama una changamoto yoyote sisi tutaweza kukusaidia kama hospitali, lakini pia ukitupa taarifa ambazo ni sahihi, tunaweza kujua kwamba ukiwa uwanjani tunajua kwamba okay, tuna mtu wa namna hii, tunaweza tukamsaidia kwa namna hii in case kama kukatokea na emergency. Tunaelewana jamani? Ndio. Lakini kitu kingine tutafanya vipimo vya kawaida, tutafanya vipimo vya damu kuangalia kama uko vizuri kabisa. Kwa hiyo katika yote haya niwahakikishie tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya huduma zote na niwatakie kabisa kila laheri katika msimu huu ambao Tunauanza. Sisi tuko pamoja na nyie. Asante.